Na nature ya udongo wa eneo hili. Eneo hili halina miamba. Madaraja mara nyingi tunachimba mpaka tunafika kwenye mwamba. Baada ya kufika kwenye mwamba ndo tunaweza kujenga daraja. Lakini kwa hapa ilikuwa hakuna mwamba, kama unavyoona kule mashine inachimba ni udongo wa kawaida tu. Kwa hiyo design hapa ilipofanyika itakiwa kwanza kujenga piles ambazo unaziona kwa hapo zinaonekana. Hizi piles zimeenda chini mita 10. Kwa hiyo tumejenga piles 54. Kwa hiyo kila nguzo hapa ina piles 13, lakini tuna piles mbili ambazo kwa ajili ya test ambazo zitakuwa nje ya daraja. Moja hiyo hapo na nyingine iko pale kwenye ile mashine. Kwa hiyo hizi tumezijenga kwa ajili ya test. Maana yake tutakapo test hizo zikikaa sawa, maana yake ina maana hizi ambazo zitakuwa nje. Hii hapo moja na nyingine iko kule. Kwa hiyo ndio zinafanya piles ziko 50. Na
Hizi mna test namna gani?
kuna madude yale pale. Kwa hiyo tunaipa mzigo. Kwa hiyo tunaweka yale mabloku yale tunaipa mzigo pamoja na hydraulic clamps. Kwa hiyo inashindilia na inatusomea pale. Kwa hiyo tutapata reading kwamba inakaa vizuri, inaweza kupisha uzito gani.
Linaweza ikapitisha uzito gani?
Lakini hata hivyo tushafanya test ambayo inatuonyesha ndani humu tulivyozishindilia hizi ndani humu zinasomekaje. Na yenyewe imekaa vizuri, na ndio maana tumemruhusu mkandarasi aendelee na hatua inayofuata. Kwa hiyo tulimaliza hiyo piles ambayo ndio ilikuwa kazi ngumu sana. Na kwa nini tulichelewa ni kwamba ile mashine ambayo inatupukiza hizi ndude iliingia huku ndani. Sasa tulichelewa kwanza ni kwa sababu maji yalikuwa yako mengi kama unavyoona. Kwa hiyo tulisubiri mpaka ule muda ambao mashine inaweza kaingia isititie, na tulifanikiwa kuzitengeneza hizi piles zote. Mkandarasi mpaka sasa anaendelea kufunga hizi starter kwa ajili ya nguzo sasa ya nje na ile kule ya nje. Lakini pia tuna hizi base, hii base moja hii hapa kwa ajili ya hii nani paya ya katikati P1 na P2 ambalo dude lake liko pale juu, tumesuka kule nje. Kwa hiyo tunategemea hivi karibuni tutamimina hii abutment na ile kule ambayo tayari tumeshasuka nondo zake zimeshakaa vizuri, wananyanyua tu hizi starter, na baada ya hapo tutakuwa tuna kazi ya kuziingiza hizi hapa katikati. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa mradi huu umefikia 45%. Kazi ambayo ni kubwa zaidi ni hii ambayo imeshafanyika so far. Na mkandarasi anaendelea vizuri, tukiangalia ile shejo yake na yani muda aliotumia na shejo yenyewe inaonekana kabisa hajapishana sana, yuko nyuma kidogo lakini anaendelea vizuri. Tunaamini kabisa mpaka mvua zitakapoanza tutakuwa huku chini tumeshatoka. Kwa hiyo wakati wa mvua tutakuwa tunaendelea na shughuli zingine. Mradi huu unatakiwa kumaliza mwezi tarehe 14 mwezi Oktoba mwaka 2025.
Anatakiwa kumaliza
Kwa hiyo muda huo tunaamini kabisa kwamba kazi zote zitakuwa zimekamilika na hili daraja litakuwa linapitika. Na mpaka sasa mkandarasi tulimlipa tu advance payment wakati tunaanza 15% ambayo ilikuwa ni almost milioni 450. Lakini kazi ambayo tumeshaipima mpaka juzi tumeandaa certificate anatudai bilioni 1.2 kwa kazi hizi ambazo ameshazifanya. Lakini bado hatujamlipa, tunasubiri malipo atakapokuwa amefika hapa tutamlipa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu kwa ajili ya kukagua utekelezaji wa miradi yetu.
mzuri wa daraja hili kutokana na mazingira halisi. Tuna changamoto isingekuwa busara fedha nyingi ya serikali inaletwa hapa alafu baada ya muda mfupi tuambiwe daraja mara limepata changamoto mara halipitiki. Kwa hiyo nipongeze sana hasa kwa usanifu mlioufanya baada ya kugundua chini hakuna mwamba karibu, mmeweka hizo spiles kwa urefu wa zaidi ya mita 10 chini na mnazitesti na kazi inaonekana inaenda vizuri, hongereni sana. Lakini la pili ni spidi. Tunachotaka ni mradi uende kwa spidi kubwa. Sio lazima tufike mwezi wa 10 mwakani daraja ndio lianze kutumika. Nadhani ni vema ili tuone ile value for money. Wananchi sasa hivi unaona wanapata shida. Hebu fikiria wakati wa mvua, makamu mwenyekiti, unaweza ukaona hali halisi. Kwa hiyo unaona uhitaji wa hili daraja sio uhitaji wa anasa, ni uhitaji wa kweli wa kutatua changamoto ya wananchi. Na sisi tumepewa dhamana ya kusimamia shughuli za serikali hapa, lazima tuhakikishe tunafanya. Kwa hiyo niwaagize TARURA, hakikisheni mkandarasi anasimamiwa kufanya usiku na mchana ili kupunguza muda ule wa kazi. Akipunguza muda wa kazi utampatia faida yeye, kwa sababu hatakuwa amekaa site kwa muda mrefu. Lakini mbili, itatusaidia na wananchi wetu kuanza kupata huduma haraka. Na kwa maana hiyo, ili tuweze kufikia hapo, kikubwa ni kuhakikisha sasa hapa chini ambapo sasa hivi hatuna changamoto ya mvua ya maji, Tunatoka haraka ili kazi za juu ziendelee hata wakati wa mvua. Kwa hiyo nategemea ndani ya muda mfupi wa hii miezi miwili iliyobakia mpaka mwezi wa 11 hii basement yote itakuwa imeisha, tutakuwa tumeshanyanyua hizo. Sasa tutakuwa tuko kwenye kazi ya kusuka juu ili angalau kazi hiyo wakati wa mvua isiwe na shida. Wananchi wanataka hii kazi. Serikali chini ya rais wetu mpendwa akashatenga fedha, akashatupatia kwa ajili ya kulijenga. Tulijenge ili value for money ionekane na wananchi waone dhamira ya serikali kuwahudumia. Lakini barabara hii ni lazima na nyinyi muiwekee utaratibu sasa wa maintenance ili ipitike kwa uhakika na vizuri. Wananchi wanachotaka ni kuwa na barabara inayopitika muda wote kwa uzuri. Kwa hiyo mkikamilisha hapa na hii barabara mkaiwekea utaratibu mzuri, maana yake mtakuwa mmerahisisha mawasiliano. Na mimi nadhani hii barabara ikiwekewa lami kwenda kule ina tija kubwa, kwa sababu inafungua ukanda wa katikati hapa mkubwa zaidi, alafu baadaye ndio tuje tufikirie sasa mlimani na sehemu nyingine. Ndio unajua wengine wanasema sasa kwa nini tusianze mlimani ni fupi? Lakini hii njia hata Mheshimiwa DC mwenyewe umeiona. Ni njia ambayo unaona kabisa inatuunganisha kwa uhalisia kutoka upande mmoja kwenda mwingine. Kwa hiyo mimi nadhani tuweke msukumo. Tukimaliza daraja twende kwenye lingine. Kazi ifanyike kwa wakati. Sasa nendeni usiku na mchana. Sawa? Sawa. Asante.